Watu wengi wanapata shida sana kuuza au kushawishi, na inawezekana wamesoma, wana PhD, wana masters na wengine wana degree za kutosha 2, 3, 4. Kwa zaidi ya miaka 10 nimekutana na watu mbalimbali na nimekuja kugundua kwamba swala la kuzungumza mbele za watu na kushawishi ni changamoto kubwa sana. So kama na wewe unapitia changamoto kama hiyo unaposimama mbele za watu, kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye mwili wako, mara unaogopa kuongea, mikono inatoka jasho, lakini wakati mwingine unasahau mpaka maneno ya kusema. Basi video hii ni kwa ajili yako. Mwaka 2018 nimekutana na mtu mmoja ambaye amesoma, ameenda chuo, amemaliza na amesoma mpaka masters, lakini anafanya kazi kwenye kampuni kubwa sana. Sasa kitu ambacho kilinishangaza kwa yule kiongozi, aliniambia kwamba ana timu ya watu 37. Maana yake yeye ndo head of department, yeye ndo head, yeye ndo mkuu wa kitengo hicho, anaongoza watu 37. Lakini akaniambia kitu ambacho kilinishangaza. Akasema hivi, kwa zaidi ya miaka 3 hajawahi kukusanya wale watu 37 na kuzungumza nao, kwa sababu alikuwa na hofu ya kuzungumza mbele za watu zaidi ya 5, zaidi ya 10. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata timu yake, productivity ya timu yake inawezekana ilikuwa chini. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo alitakiwa aongee nao, awaelekeze, lakini kwa sababu anaogopa kuzungumza mbele za watu alishindwa kufundisha timu yake. Sasa wewe, inawezekana wewe ni mjasiriamali, au wewe ni baba, au wewe ni mama, una watoto, na inafika wakati kwamba kuna mkusanyiko nyumbani kwako au kuna mkusanyiko kwenye biashara, unakutanishwa na wajasiriamali wengine, unakutanishwa na wateja 5, wateja 50, wateja 500 kwenye ukumbi mkubwa, wakakwambia tunaomba uzungumzie bidhaa yako au tunaomba uzungumzie huduma yako kwa dakika 5. Hebu imagine, piga picha kwamba unasimama mbele ya umati wa watu na hao watu unatakiwa uwashawishi wanunue bidhaa yako au huduma yako, na mikono yako inaanza kutetemeka, unaanza kusahau vitu vya muhimu kuhusu bidhaa yako au huduma yako, au wewe unaanza kusahau ujumbe wako. The art of public speaking, sanaa ya uneni. Unawezaje kushawishi watu kwa maneno yako waweze kuelewa ujumbe wako, uwaelimishe, uwashawishi, alafu kama unauza waweze kununua kile ambacho unataka kukiuza. Leo nitakupa siri 3 ambazo unatakiwa uzifate ili uweze kubobea, na sio kubobea tu, uweze kushawishi kupitia maneno pale unaposimama mbele za watu zaidi ya wawili. Eneo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanyie kazi ni eneo la verbal communication. Maneno unayotamka. Unayatamkaje yale maneno? Unayatamka vizuri yasikike vizuri. Lafudhi unayotumia, msisitizo, kama unavyosikia ninavyosisitiza, msisitizo ambao unautumia wakati unatamka yale maneno. Kuna maneno mengine lazima ubadilishe lafudhi ili ieleweke vizuri. Kama unaimitate mtu, labda unaimitate mtu ambaye ulikutana na Mzanzibari, kwa hiyo lazima uweke hiyo lafudhi ya Kizanzibari ili wakuelewe kwamba ulikutana na Mzanzibari. Lakini kama unataka kusisitiza kitu, lazima punch kwenye sauti yako. Lakini kama unataka kupunguza sauti yako, hivyo vitu ni muhimu sana. Verbal communication, maneno unayotamka lazima uyatamke vizuri na yasikike vizuri. Hilo ndo eneo la kwa using'ate-ng'ate maneno. Na kama unaongea Kiingereza basi usijifanye kwamba wewe umekaa sana nje ya nchi kwamba unaongea mpaka Kiingereza alafu hatusikii yale maneno. Kwa hiyo watu watakuwa wanajiuliza anasemaje? Mbona hatuelewi maneno anayozungumza? Verbal communication. Hilo ndio eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, written communication. Kwa hiyo kile ambacho unakiandika, Unaweza ukawa umetengeneza PowerPoint yako, lakini umeandika nini pale? Unaweza ukawa umewapa document ya kusoma, umeandika kwa ushawishi wa aina gani? Na ndio maana somo la copywriting ni muhimu sana kujifunza kuandika kwa ushawishi, kwa sababu kile ambacho umekiandika mara nyingi utakuja kukizungumza. Kwa hiyo kama umeandika vizuri, itakuwa rahisi sana wewe kuzungumza vizuri, kwa sababu maneno umeyapangilia vizuri kwa mtiririko. Unaanza na pointi ya kwanza, pointi ya pili na ya tatu. Utakaposimama mbele za watu, kile ulichoandika wakati unafanya practice au unafanya rehearsals zako, utajikuta kwamba unapita mle mle. Kwa hiyo ni muhimu sana ujifunze kuandika. Sasa mtu mwingine anaweza akaniambia kwamba kama ni kusimama mbele za watu, kwa nini nianze kuandika? It's very important. Mara nyingi ukiandika vizuri, utakuja kusoma na utakuja kuzungumza au kuwasilisha vizuri. Kwa hiyo hilo ndio eneo la pili. Lakini eneo la tatu, na nimeliweka la tatu kwa sababu ndio la muhimu kuliko hata yote, non-verbal communication, vitendo, gestures, mikono ninavyoitumia, macho yangu, mdomo wangu, the way ninavyotumia mwili wangu, hiyo ndo non-verbal communication. Alama za mwili zinazungumza sana kuliko hata maneno ambayo tunayazungumza wakati mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza usiseme kitu, ukamwangalia tu mtu akajua kabisa unamaanisha nini. Na tunakumbuka hata nyumbani wakati mwingine mama anakuchungulia tu, anakuangalia tu, unajua kabisa hapa natakiwa niondoke, au hapa natakiwa nimsogelee mama, au hapa natakiwa ninyamaze. Non-verbal communication. So ukiangalia mwili wa binadamu kwenye public speaking tunaugawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kiunoni kwenda chini, maana yake miguu, kuanzia kiunoni kwenda chini ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo ukisimama mbele za watu, hakikisha kwamba jinsi unavyotumia miguu yako inaashiria nini. Umeiwekaje hiyo miguu yako? Umeifunga hivi au umesimama vizuri? Umesimamaje? Ina maana nyingi, ina maana kubwa kubwa sana. Wakati umesimama, je, hiyo miguu unafanya pacing, eh? Mguu mmoja unaenda mbele na nyuma mara kwa mara, maana yako inaonyesha kwamba unaogopa, yani umeogopa audience, kwa hiyo unatafuta namna ya kujikanyaga kanyaga. Lakini kuanzia kiunoni mpaka kwenye mabega, shoulders, maana yake hapo kiungo kikubwa ni mikono yako. And this is the biggest part of non-verbal communication. Unatumiaje mikono? 2, 3. That means a lot. Unapomwambia nikarudi nyuma, sasa wewe unasema nyuma alafu unaonyesha mbele, kwa hiyo unakuwa unatuchanganya. Verbal communication uweze kuiconnect na non-verbal communication, kuonyesha msisitizo. Nikamuomba sana, akanibeba, akanipokea. Kwa hiyo all that inaonyesha kwamba unasisitiza kile ambacho unaeleza. Huku juu, kuanzia kwenye mabega kwenda juu, ndo kuna uso sasa. Smiling, pale ambapo unahitaji kusmile. Kutumia macho yako na hizi eyebrows, it means a lot. The way you tilt your head, jinsi unavyoweka kichwa chako, it all means something. Kila unachokifanya na mwili wako kinatuma ujumbe. Ukishika hivi, kuna mtu atakuelewa. Kama unaongea na mtu alafu ukaangalia kwenye saa yako, kuna ujumbe umetumwa kwamba inawezekana unanipotezea muda, nataka kuondoka sasa hivi. Lakini unaposhika hivi, it means something. Unapotingisha kichwa hivi, it means umetuma ujumbe. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya na mwili wako, kuna anayekuangalia, kuna ujumbe anaupata na anautafsiri. Kila mmoja anautafsiri kivyake. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana wewe kujifunza namna ya kutumia non-verbal communication. Tumeongelea maeneo matatu. Eneo la kwanza tumeongelea verbal communication, maneno yako yapangilie vizuri. Usije ukawa unaanza na mbele, unarudi katikati, unaenda nyuma, unawarudisha huko, unawavuruga, wanashindwa kuelewa kwamba sasa huyu mpangilio wa maneno ukoje. Lakini cha pili tumesema kuna umuhimu wa kuandika, kwa sababu ukiandika vizuri Utasoma na utakuja kuzungumza vizuri. And then cha mwisho cha tatu tumezungumzia non-verbal communication. Nenda kajifunze. Kwenye tip ya kujifunza non-verbal communication, naomba uende ukafanye kitu kimoja. Tafuta video ya mtu ambaye unajua huyu ni mahiri kwenye kuzungumza mbele za watu. Wakati unaangalia ile video, toa sauti, mute ile sauti, alafu focus yako yote angalia jinsi anavyotumia miguu yake, mikono yake, uso wake. Utajikuta kwamba unajifunza vitu vingine, unajifunza non-verbal communication nyingine mpya ambazo ulikuwa huzijui. So mwisho kabisa, kuna njia nyingi sana za kujifunza hiki ambacho tumezungumza leo. Unawezaje kushawishi kupitia maneno? Na moja ya njia ambazo mimi zimenisaidia na zimesaidia watu wengi sana ni kusoma vitabu. There is a book about everything. Kuna kitabu kuhusu public speaking, kuna vitabu vingi kuhusu communication skill. Na mimi nakualika usome kitabu cha The Art of Public Speaking ambacho nimekiandika mimi mwenyewe. Ni kitabu ambacho kitakusaidia kujua sanaa ya uneni au sanaa ya kusimama mbele za watu na kuwashawishi kutumia maneno yako. Kabla mtu hajafungua faili lako na kuangalia CV yako kuona kwamba una PhD, una masters na umesoma sana, anaweza akakupatia dakika 3 mpaka 5. Atakapoona kwamba unashindwa kujieleza, anaweza asipate nguvu ya kuangalia kwenye CV yako, au anaweza akapunguza hata zile marks ambazo alikuwa anataka akupe kwa ajili ya kufanya kazi na wewe. So huo ndo umuhimu wa kujifunza namna ya kuzungumza mbele za watu. Till next time, tukumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process.